Kunyanyasika, chakula hawana, sijui kimepanda, sijui kimeshuka. Kama kuna uwezekano mtumie tu nauli huyu mtu aondoke.
Eh.
Hey! Siku moja nimetoka pale nimepata kanafuu, naenda dukani kule. Natoka kule nimebeba mchele sijui kama kilo 3 hivi, narudi nyumbani na maharage, wachemshe maharage.
Mchele uliutoa wapi?
Nimepewa dukani kule.
Ah.
Narudi nyumbani pale, naingia ndani tu. Yaani kama vile moyo umepasuka pa. Nikatulia. Nikaenda kwenye sanduku la nguo. Yaani kama vile idea tu, kama vile kuna kitu nimefahamishwa. Nafunua sanduku la nguo. Kuna kitu nilikuwa nikichukua. Naona nguo zangu tu ndo ziko pale.
Ah.
Nguo za mwanamke,
Hazipo.
begi la mwanamke halipo, na ni msanduku ule mkubwa.
Halipo.
Yaani na hicho ndicho kilichosababisha moyo wangu upasuke. Kwa sababu mazingira unapoingia Justine pale nyumbani kwako, kuna harufu fulani waipata. Sasa nimeenda pale nimeingia, moyo kwanza ukaanza, yani nafungua tu mlango moyo ukapasuka. Nafika, nimekaa kitandani hivi naangalia, sielewi. Begi hamna, nimebaki ile sanduku. Sasa huyu begi kapeleka wapi? Naenda pale sasa nafunua tanka lile. Nakuta nguo zangu tu. Maana nguo za mwanaume wajua sio nyingi kama za mwanamke.
Mm.
Hakuna nguo za mtoto hata moja. Hakuna nguo za mwanamke hata moja. Kumuuliza mwanamke, haya nguo umepeleka wapi? Mwanamke analeta kisukari. Unaniuliza uliza nini?
Ah. Kidogo turudi nyuma kidogo. Nguo hazipo, lakini mwanamke yupo.
Hazipo. Yupo. Nguo hazipo, mwanamke yupo.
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 Mimi nilijua naye hayupo.
Lakini nguo zipo. Inabidi sasa nimuulize, haya vipi, mbona hapa sielewi, hapa kuna nini?
Kulikoni?
Kulikoni? Unaniuliza uliza nini? Ha? Nikamwambia, alo.
Kama akili
Wewe leo hii ndio umefikia hatua ya kuwa mimi nakuuliza nini? Nikamuuliza, sioni nguo za kwako,
za mtoto.
za mtoto, nimeziuza.
Kauza nguo
Muuza nguo Kwa shida gani uliokuwepo nayo mpaka ufike hatua uuze nguo za kwako na za mwanao, alafu za kwangu usiziuze?
alafu zote za kwangu siziuze.
Za kwangu usiuze. Hasa nikwambie, mimi naondoka, rudisha nguo. Naomba, naenda dukani kule, nikirudi hatuna. Sitaki kelele, watu wajue tugombana kwenye majumba ya watu wa kupanga. Natoka naenda, naomba urudishe zile nguo. Bwana, natoka naenda dukani narudi, nguo hazijarudi.
Mwanamke yupo,
Mwanamke yupo. Bidi niende nikamchukue mjumbe.
ndio hoja na mjumbe kwa ajili ya kupeleka suluhu kwamba nini kimeendelea.
Mjumbe, nimekuta hapa ndani hali ya mazingira sio sehemu salama kama unavyoona. Mwanamke kahamisha nguo zote za kwake na za mtoto, lakini yeye yupo. Sasa nimeshindwa kuelewa kwamba ni nini kitakachozidi kuendelea kwa hali hii ya maisha haya.
Samahani kidogo, nataka niulize kidogo. Pale alipoenda kuwazima chakula, wewe ulikuwa haupo au ulikuwa upo?
Alipokwenda kuazima,
Alipokwenda kuazima chakula, yani dukani kule kwenda kuomba, wakamsaidia kumpa chakula.
Mimi naumwa, nipo kitandani.
Ah, basi sawa.
Yaani mimi nilikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo inabidi atoke aende kule awaambie jamani, ndugu yenu anaumwa na hali ya maisha hapo ndani sio nzuri. Kwa hiyo akawa anapewa chakula kutoka dukani kuja kufanyeje, tumia wakati mpaka mimi nipate nguvu.
Aha, tuendelee. Sawa, hapo tu.
Sasa na mimi nilipopata nguvu kidogo nikaenda kule dukani kwenda kuwatembelea, ndio nikapewa mchele kilo 3 wa kwenda kuanzia maisha ili nikapambane na majukumu mengine.
Kwanza.
Ndio naja sasa nakuta nguo hamna.
Sawa. Hamna, okay.
Kidogo mwanamke akaendelea kuwa mbishi na mkatili. Ibidi sasa tuwapigie wazazi wake. Maana mwanamke amekataa kurudisha nguo na yeye mwenyewe akakwambia mimi nguo pale sifanyeje, sirudishi ndani, kama kuishi tuishi hivi hivi.
Kwa hiyo mwisho wakati yeye hana nguo, akabadilisha nini? Kama kubadilisha na vitu vingine.
Ikabidi mjumbe akasema mimi bwana, mimi swala hilo siwezi kulifumbia macho.
Na wewe kupeleleza peleleza nje huko makao.
Tumpigie mama yako simu, wazazi wako watambue jibu watakalolitoa wao, basi tutakuwa tunaingia sasa kwenye msako wa nini, wa nguo ulipopeleka.
Huo
Yaani huyo sasa tutakaye mkamata sisi, yeye ndo atajibu maelezo vizuri, kwa sababu wewe mpaka sasa hivi ni mke wa mtu. Na isitoshe nyie mna historia huko mlikotoka mpaka mkaja mkafika hapa. Hapa hakuna anayewajua kwamba mmetokea wapi. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza tu kuingilia maisha ya watu wasiowajua, zaidi ya kwamba wakiona kuna tatizo wanalisuluhisha, wakiona wamesuluhisha wameshindwa, suluhu nyingine ya mwisho inapitia kwangu. Alafu sisi kama serikali ndio tunapitisha maamuzi kwamba hawa watu walikuwa maisha yao ni kugombana, palipofikia sasa hivi pametosha, kwa hiyo tunawatenganisha, kila mtu akae kivyake. Lakini hayo hayajawahi kufanyika. Kwa hiyo kwa mtu mwingine hawezi. Wakati anataka anyanyue simu awapigie wazazi wake, jirani ambaye alikuwa amehifadhi yale mabegi ya nguo akasema mimi mabegi ya nguo ninayo.
Unaona?
baada ya kuona mtihani.
Bwana, afu yani ni chumba hiki hiki na hicho.
Baada ya kuona mambo anataka kugeuka.
Yani chumba hicho na hiki.
Akaogopa labda.
Akasema mabegi ninayo. Maana ameona sasa wale wakipigiwa simu
Ndani. Kumbe sile kikombe.
Mkaguo utaanza.
sasa mkaguzi utaanza. Na tukikagua tukikuta vitu viko kwako, wewe unalo serikalini,
Utajibu mashtaka.
Hapo hapo.
utajibu mashtaka. Wewe akasema jamani, hapana, kabla mjawasumbua wazazi, mimi hizo nguo ziko hapa na wewe mwanamke kazileta mwenyewe.
Hajaambiwa na mtu
Hajaambiwa na mtu alete, mimi ameniambia tu nimhifadhie nguo zake, lakini sijui kinachofanyeje, kinachoendelea kwamba ni nini.
kinachoendelea
Ewe akamwambia haya, sasa nguo mama, wewe watakaje mpaka ukahamisha nguo ukazipeleka kule? We dhamiria yako kubwa ilikuwa ni nini? Maana mpaka ukahamisha nguo kuna dhamiria, kuna kitu gani?
Kuna kitu gani?
Mwanamke sasa akatamka mwenyewe binafsi yake, tulikuwa na maisha mazuri huko Dar es Salaam, lakini tumekuja hapa Tanga maisha ni magumu. Kwa hiyo mimi nimechoka kufanyeje kuishi hapa na huyu mtu.
kuishi.
Ewe, yaani mwarobaini bwana ni mtu mbaya huyu mwarobaini.
Yeye mwenyewe umemwambia kama unataka umechoka kuishi hapo.
Naangusha nyumba.
Mpaka unasoma.
Ewe, kwa nini usingefika hatua
Mwenyewe ulimwambia?
Ndio mama wangemuuliza wewe mwenzio umemwambia?
kwa nini usingefika hatua?
Ah, yani alizungumzia mwarobaini. Si unaona umetokezea kwenye nyumba.
Huo huo uliokaa sasa.
Ni mbaya sana.
Kwa nini sasa usingefika hatua ukamuomba tu mwenzako ridhaa mpaka inafika hatua unataka kugombanisha na wengine? Oh, mimi nimechoka, ninachosema mimi nataka tu niende wapi? Nyumbani kwetu. Ewe, ndicho nachotaka, ndio. Ndicho nachotaka, akasema ndio. Bwana wewe unasemaje? Mimi sikuwa na maneno mengi. Nikamwambia hata nikimzuia bado atanitoroka. Au sio bwana? Hata nikimzuia atanitoroka siku nikiwa sipo.
Bado atatoroka.
Bado nitaendelea kuwajibika kisheria, au sio bwana?
Mimi bwana sipo na wala sitazungumzia chochote kuhusiana na swala la maisha yake kwangu. Kama mwanzo nilikuwa na maisha mazuri, sasa hivi nimekuwa na maisha mabaya.